Okay. I will teach you a lesson, baby girl. Nobody has ever taught you. Even your father. Nimepigia babako simu mara mingi nikimwambia ku teach this lesson, but she has never done that. I'm going to teach you today one lesson that nobody I will never teach you. I told you, Mimi, I would be your worst nightmare. You thought I was joking. Tuma hizo love emojis, then we teach Nancie a lesson. We need to teach Nancie a lesson. Next time ajue kufunga mdomo wake.
Kweli.
Okay. What's going on, Nancie? Umesema babangu anaweza kutangaza dunia mzima.
Last time nilijinyoa na Gillette vibaya.
Ulijifanya nini na Gillette? Ulichiuma na Gillette? Ulichikata kwa kabunye? Okay.
Oh.
Endelea. Tuambie, tell us more. Unafanya nini hiyo sasa? What are you doing? Tuambie, what are you doing? Mbona unanyamaza hivyo wewe mwanamke? Tell us. What are you doing? Wewe unanyamaza nini? Ataongea. Usijali, ataongea tu. Ataongea tu guys, msijali. Huyu ataongea. Don't you worry, ataongea. Tusikie huyu mwenye anapiga anaongea nini? What is she saying? Tusikie anapiga nini? Anataka kusimamisha nini? Yes. Unataka kusimamisha nini? Kila mtu anakusikia. What are you trying to stop?
Ni nini hizo unanifanyia sasa? Ni nini nimekukosea?
Ni nini hujanikosea?
Unasema ni apologize. What am I supposed to apologize for?
Okay, if you don't have anything to apologize, let us enjoy.
No, let me ask you. Ni nini nimekufanyia? Like, what have I done?
Ni nini ni nini hujanifanyia?
The last time niliongea na wewe ilikuwa on Saturday.
Uliongea na mimi juu ya nini?
Ni nini tuliongea? Na ni nini ulifanya?
Uliongea na mimi Uliongea juu ya nini?
Ulifanya nini ndio nikakuongelesha hiyo saa tu?
Okay. Bye bitch, we need to enjoy this. You don't have to interrupt. Wewe endelea uendelee kuuliza hiyo maswali papako. Okay?
Sasa hizi vitu zote unafanya sasa kwani?
Bye bye. Anatuharibia mood hata tulikuwa karibu tukam. Anatuharibia mood juu ya nini? Situsikize. She has nothing to lose. Let's listen. Wewe sikiza, nyamaza huko tukwambie. Nyamaza wewe, nyamaza. Let me teach you a lesson that you can call off Peter.
Captain Sammir. Sammir.
Peter, I know what you are about to say, so I will drop you. You don't have to tell me. Whatever you think, I don't want to hear it. Tuma love emojis, guys. Wenye wako hapo chini, tuma love emojis. Huyu anasema nini? What is going on?
Sammir,
Ni nini?
hizi vitu zote mbona unafanya na wewe ndio ulinikosea?
Nilikukosea na nini?
Ulikuwa unasema ulikuwa na clout chase na Cindy. Ilifikia wapi unaleta wazazi kwa hizo story? So ulikuwa unafanya nafaa ni feel aje?
Nilikukosea na nini wewe? Sema hapa, sema hapa, nilikukosea na nini?
No, nilikuwa nafaa ni feel aje?
Nilikukosea na nini? Did I tell you that I was clout chasing na Cindy?
Eh?
Did you know about it?
You said you were doing that, yes. But ilifikia wapi ukainvolve wazazi kwa hizo story?
Okay, so what is okay when when I inform did you come and talk to me about it ama you made a decision about it?
So nilikuwa nafaa ni feel aje? Si nilikupigia simu. Did I call you?
You made a decision about it, right? Ulinipiga simu when you had made a decision about it.
Nilikupigia simu nikakuuliza, were you even ready to talk to me about it?
Wewe na baba yako nitawadinya wote. Mimi I'm not even merciful about you. In fact, I will deal with you perpendicularly, you and your dad, because you think alike. I will deal with you both the way you want me to deal with you. I will deal with you both. Sina hata mimi hata sina msamaha.
Wacha nikuambie, mahali uko na makosa unafaa ukubali.
Sina msamaha.
Hakuna vile ulikuwa unasema una, una, una clout chase na Cindy, alafu una involve wazazi kwa hizo story.
Sina hata msamaha. I will deal with you both. I will deal with wewe you involved my dad.
So unadhani mimi ni chizi? Kwani mimi sifai kukuwa na feelings?
Si you involved my dad. Si umeona hadi my dad amenipigia simu.
Eh?
Mbona umeinvolve my dad?
Si hizi story yangu mimi na wewe inafaa kusolviwa na familia. Sasa mbona unaileta online?
Nani alikuambia hivyo? Who told you that? Who told you that?
Eh?
Wakati ulikuwa unanifanyia ukola yote, unanifanyia ukola yote, unanitusi, unanialipia China.
Ni umainisikia nimeingia online. Umainisikia nikiingia online.
Ilikuwa inafaa kukusolviwa na wazazi.
Umainisikia nikiongea mahali popote.
When you were insulting me in front of Anapenta, when you were talking down about me in front of Anapenta, ilikuwa inafaa kusolviwa na babako.
So why you doing this?
Where was your dad that time? Mbona babaka hakuwa anakuadvise hiyo time?
No, mi sijasema.
Whatever you have done yenye mbona hutaki tusikie? Sio tuendelee kusikia hii. We will continue listening to this. Jifanya huku mjinga. Jifanya umenifanya hii. I've always believed anapenda ndiye alikuwa na shida, kumbe wewe ndio ulikuwa na shida kubwa. Wewe ndio ulikuwa na shida kubwa. Usinilete ujinga mimi. Don't bring that nonsense to me. When I called your dad nikamwambia kuongeresha hakukuongeresha. Angekuongeresha hiyo time hatungekuwa tumefika huku. So the fact that alikuacha ukakuwa na hiyo kichwa yako ngumu, usinipigie simu. And in fact you have had all the time to call me. Why are you calling me now? You are calling me now because I'm speaking up. You could have called me 2 days ago, one day ago, 3 days ago. You never called me. Why are you calling me now? Usinicall sahi. Wewe hata nikiamua kudeal na wewe, huwezi amuisha hiyo kichwa wewe. You will never even actually you utachiua. Let me tell you this. That's how bad it is. You really don't know me. You think you can play around with me mimi. Mimi huwezi nichezea hivyo venye unafikiria. Mimi I'm not the person when you would think you will come and fuck me over and then you think you will get over it. You think that you will get over everything. Wacha tusikie anaongea nini. Anaongea nini kwanza huyu? If she wanted to talk to me, she could have talked to me. Angekuwa amenipigia simu 3 days earlier. Aongee na mimi. Sasa anaongea na mimi na nini? Juu ya nini? What's she trying to talk to me about? What are you trying to talk to me about? Why would you have not called me 3 days ago? Mbona hukunipigia 3 days ago?
Nilikupigianga simu saa tu. Nikakwambia kuna ulikuwa umenikosea.
Ulinipigia simu lini?
Wewe ulifanya nini? What did you do?
Okay.
Hmm? Now let me ask you.
Wewe, why you calling me now?
You told me, sikia.
All of a sudden, why are you calling me?
No, sikia.
What are you trying to protect?
No, you just umesema nikupigie. Nimeambiwa nafaa nikupigie.
Mbona hukunipigia hiyo time yenye ulikuwa unafaa kunipigia?
Nimeambiwa nafaa nikupigie simu. Nataka nikuulize swali. Tulikuwa tunaongea vizuri until Saturday. Hiyo saa tu tumeongea na wewe hadi 6, si ndio?
Tuliongea nini? Tuliongea nini?
Ulikuwa usha block hadi Cindy.
Hiyo saa tu tuliongea na tuliongea na wewe nini?
No, tulikuwa tumeongea but kufikia 6 ulikuwa umeblock Cindy. Kwa sababu nilikuwa nimekuambia story venye zinaenda mia zinibambi. Unajua mimi ni binadamu na niko na feelings venye unaniona hivi. Yeah? Nilale niamke nikupate uko live na Cindy and then you involve even your parents kwa story za clout chasing. Kwani nilikuwa nafaa kusikia aje?
Ni sawa.
Aya, nikangoja ukaamka nikakupigia simu nikakwambia hii story haikubamba, si ndio?
Ukasikia vibaya, alafu nini ikafanyika?
Nikakwambia story ya wewe kuinvolve wazazi hadi brother yako.
Nikakwambia nini? Mimi nikakwambia nini? Eh, ni sawa, ukanipigia simu ukaniambia hiyo story kupambe, nikakwambia mimi nikakwambia nini?
Sasa tena mimi ndo nilikuwa nafaa nikupigia nikwambie wewe uliona ulifanya vibaya tu, uliona ulifanya vibaya.
Eh, wewe wakati ulisikia hakuna, wewe achana. You will always try to bring yourself up, ujifanye wewe you are innocent and you care.
Was that really huh? Hakuna ati najifanya. Mimi ni binadamu Samir, venye unaniona hivi.
Ni sawa wewe.
Hizi story zote zimekuwa online, story ya drama na kila kitu imekuwa ikiniumiza.
Unaona venye uko na mdomo kubwa hivyo, ndio maana I can't tolerate you. You talk a lot.
Kwani unadhani mimi ni chizi?
You talk a lot. You talk a lot, but no matter who you try to provoke or nani anataka kukurumia, I will still deal with you, imagine.
Unadhani sina feelings venye niko hivi? Sasa ni juu sijai ingia online niongee.
It doesn't matter who you are trying to appeal to.
Sijasema ati sisi nataka kukuumiza, but wacha fact iitwe fact.
I will still deal with you.
Were you clout chasing mpaka uinvolve wazazi?
I will still deal with you. I will still deal with you.
No, let me ask you a question.
Okay.
Were you supposed to involve parents kwa story na kuclout chase?
Ni involve nani?
Mpaka brother yako.
Ni involve nani?
Story na Cindy. Hukupigia mama yako na mama yako anakaribisha Cindy nyumbani ya Cindy siko.
Wachana, wachana, wachana. Let me tell you this.
Eh?
Let me tell you this.
Unapigia hadi brother yako na wanakaribisha Cindy ya Cindy siko.
My actually my dad, my mom, wacha nikuambie, wachana na ujinga.
So how was I supposed to feel?
You are very smart and you know what exactly I did. My mom peke yake hata alifikiria by then ni mfanyikazi.
Hakuna, imagine hapa hakuna venye unaniambia eti I'm smart. I'm not smart.
Okay.
I just saw what you did.
Okay. Okay, Nancy.
Nancy, it never sat right with me.
Nancy, you know what? You know what? You know what? You deserve better. You deserve better. Wacha nikwambie hivi, you deserve better. You deserve a better man than me.
No, mbona sasa unasema basi mimi eti nafaa niandike?
You deserve better.
Nafaa kuambia
It's okay. It's okay. You deserve better. Go. Go find a better man. Bye. Go. You deserve better.
Si basi wache kunianika, unanianika.
Bye. Bye, baby. Bye. You deserve better. Oh, babe, unasema nini?
Hata nimelewa, sikusikii. Chinyongesha wewe. Sikusikii hata. Unasema nini? Hmm? Nasema nini? Fuck. Don't do that. Sipendi hivyo ukipanua hiyo nini hivyo. I don't like it. Bro, I won't come. Why are you doing it like that? That's disgusting. Fuck. I don't like it. Damn it. Huyu asikii hata ana. It's fucking stupid. Huyu sijui hata ako na akili gani. Anyway. Anyway, let me leave her alone. Let me move on with my life. Let me enjoy time yangu kwa Kenya. I gave up my whole life for this woman. I gave up my I actually sacrificed my life for her. For what? What did I gain from out of that? Betrayal. Betrayal. That's all I got from this woman. It was betrayal. She betrayed me more than anybody has ever betrayed me. Sasa siwezi hata ni preni anapenda. Anapenda we only knew each other for a very short time. Huyu mwenda wazimu, she betrayed me from the core, na alisaidiwa na wazazi wake wenye hawana adabu, hawajiheshimu, hawajui what it means to have a good man in their life or their daughter to have a good man in their life. They encouraged the behavior. They extorted me, actually. They extorted me. They actually took money from me. It's too bad. Do you have that kind of parents that don't even value anything about having a good man in your life? All they think about is money. And they think of ways to extort me. And they did that in every way possible. It's quite unfortunate, baby girl. It's quite unfortunate. Then you want me to keep quiet about it? You want me to stop telling people about your parents and how evil they are? No, I have to tell people. And I will tell people, whether you like it or not. Until umekuja umeniomba msamaha, I will continue to tell people how evil your parents are. They are very evil. Mimi, my parents will even know, even come closer to your parents. My parents will never accept any money that they don't know where it's coming from. Me hata, even if I convince them that I've become a millionaire or a billionaire from all of a sudden, they will still question me. Regardless, they will want to know where that money is coming from. But your parents, they are evil. They really don't care anything about anything. They will encourage you to do evil things just for money. And I can prove that. Mi na wewe, tukichuana na wewe, you told me tulime, tufanye kulima shamba. Tukalima huko Manzaini. What happened? Tulilima, ukaniambia nikatuma pesa ya kupalilia hadi pesa ya kuvuna. Wakati unavuna ndio unaniambia eti sijui zebra zilikuja zikakula mahindi. Zilikula mahindi, mbona hukuniambia before nitume pesa ya kuvuna, pesa ya kupalilia? Why did you not tell me about that? Why did you not tell me before I invested my money on it? In fact, ilikuwa tunalipa mtu analinda hiyo shamba. Alikuwa analinda nini? Kama zebras walikuwa wanakuja wanakula. What you did with your family, you actually took advantage of me and I let it go. But now I have to say the truth. You two, you and your parents, you are very evil people. You are very evil people. You are very evil people, and I don't want anything to do with you. Very evil motherfuckers. By the time I'm done with you, you will never. Hamwezi chezea mwanaume mwingine hivi venye mmenichezea. I'll be the last person that you guys will play games to. Mimi ndio nitakuwa mwanaume wa mwisho wenye mnachezea hizo games. You will never find another man mwenye mnachezea games yenye mlinichezea mimi. Imagine this woman comes to me and tells me, "Oh, we can invest in this project." All the time nikitoa pesa ya kupalilia mahindi hakukuwa na shida.
Nikitoa pesa ya kulinda mahindi, hata nikaambiwa eti watu wanafaa kulinda mahindi, sijui kuna wanyama wenye wanakuja kukula mahindi, so lazima utume pesa. Kuna watu wataenda huko wakaa huko walinde mahindi, nikatuma do. Siku ya kuvuna hata nikaambiwa unafaa kutuma 350K, nikatuma do. Siku ya kuvuna ndio naambiwa all of a sudden eti sijui zebra zilikulanga mahindi. Sasa hata siwezi rudisha pesa yenye nilikuwa nimeinvest. How pathetic is that? How disgusting is that? Eh? All of a sudden wakati ya kuvuna ndio naambiwa eti siwezi rudisha hata pesa yenye nilikuwa nimeweka huko. And you tell me that you are on my side. You planned that with your dad. You planned that with your mom. And you think I'm going to be okay with it? No, just because I didn't tell my family about it doesn't mean that you can take advantage of me. You are as evil as you can be. You are the most evil people I've ever seen in this world. Wewe na babako na mamako. You are very evil. You are the most evil people I've ever seen in this world. In fact, I called your father to talk about you. All she did ni kupanua tu mdomo. Fanya anapanuanga tu mdomo all the time. He can't even have any say about you or anything. Because mamako amemkalia tu. Hawezi ongelea anything. He has no say about anything or anything. Nonsense. It's quite unfortunate. It's quite unfortunate. But I'm going to deal with you. Whether you like it or not, I'm still going to deal with you. Until I die. In fact, the only thing you can do is kill me before I deal with you. If you have a way to kill me, kill me before that. Kill me before that. If you have a way to kill me, kill me. Kill me before that, because otherwise I'm going to deal with you. If you have a way to kill me, kill me now. Mimi, I have nothing to lose at this point. I've lost everything that I needed to lose. Sina uoga na mtu yeyote. If you want to kill me, kill me now. If you don't want to kill me, then I'm going to say my truth. There is nothing you are going to do about it. It's so stupid, man. You give your whole life for a woman. Mi nilipata huyu mwanamke akiwa kwa barabara, amechapwa, ako na amevimba uso. Na mtoto mdogo. I took her. I took care of her. Nilichukua huyo mtoto, nilianza kumlinda akiwa anavaa diapers. Nikanunua diapers. Nikamchukulia nyumba. Nikamchukulia mfanyikazi. Nikamuinvestia biashara. Nikamlisha, nikamvisha, nikalisha wazazi wake. Nikawalipa mahari. Nikawatunza watoto wake. Nikalipia watoto wao school fees. Nikafanya kila kitu yenye mwanaume anafaa kufanya. Then what do I get from it? Ujinga kama hii. I get betrayal. Then you guys want me to come here and love with you, niwaambie, "Oh, it's supposed to be okay." No. This motherfucker has to pay for whatever she did. She has to pay for whatever she did. I have a right to say whatever I have to say about her. And she doesn't have anything to say about it. Betrayal is the worst thing ever. I gave her everything that a man, I was the best. Mimi, I've never cheated on this woman. In fact, she can tell you, the last woman I slept with ni yeye. Nililala na yeye. Eh? The last woman nililala na yeye ni yeye. Mimi, I've never cheated on her. Sijai kuja Kenya eti nimpotelee, sijui nimesema, sijui nimeenda with my friends or whatever. No. I respected her. I loved her. I gave her everything. I've never cheated on her. I've never even looked at another woman. What she did to me? Alinichezea. Alikuwa hapa ananichezea. Anataka hivyo, alikuwa anataka sahii nikuje bado, nikuje anichezee, pata potea, niendelee kumuongeza pesa kwa duka yake, akifanya umalaya. Hiyo ndio kazi anataka nimfanyie. Because mimi ni mjinga, mimi ni wa kumtafutia doo ndio asaidie familia yake. Mimi sasa ndio na finance mateso ya familia yake. Kwa sababu alidate mjinga akamheartbreak, so I have to pay for that heartbreak for the rest of my life. Mimi sasa ndio gunia ya kutumika. Mimi natumika ni finance familia yake. Never. Never. Never, never that will that happen to me. Never.
Wenye mnasema bravo, muendelee kusema bravo, it's okay. It's okay. Ni sawa. Mwambie si amefanya vizuri, ni sawa. Mumpigie makofi. Mpigie makofi. She really did very well.